Kitu ajabu sana, wakati mkubwa wetu wa polisi ilifika hapa, ikadanganywa na askari wako pale. Kitu ajabu, watu 6 walikufa wakafichwa. Kwa nini wameficha? Kwa sababu walificha ni ile wizi inaendelea huko, ndio imefanya wafiche ile kitendo imetendeka huko. Ni mara ya kwanza tusikia ile watu walikufa walifichwa. Na serikali yetu tunajua ako na idara mingi ya ujasusi na nini yote. Nina hakika hata wale wako hapa wanajua kuna mtu amekufa, lakini yule kiongozi amekuja amefichwa, amedanganywa mpaka ameenda kutangaza vitu vingine. Hiyo ni aibu sana kwa kaunti yetu.
Hiyo maneno ya Hillo, watu walikufa, watu 6 walikufa. Maiti ya hiyo watu iliondolewa mchana kutwa, sio usiku, ilitolewa kwa hiyo mashimo mchana kutwa na wakaenda wakazikwa. Na kupatia information ambaye sio sahihi kwa IG na watu yake, hiyo imetusikitisha sana. Tumehofia hata maisha yetu, kwa sababu kama vifo ambaye imetokea inafichwa, hiyo imetushangaza sana na inatusikitisha sana. Serikali ni baba yetu, kama baba yetu hata kuona maiti hasemi, hiyo ni ajabu sana.
Baba anaeleza kwa mtu gani? Kama serikali ya Kenya sisi tunakufa, tunaeleza IG inakuja, lakini anasema hiyo maneno ni uongo. Sisi tutaeleza nani shida yetu? Ajabu gaal gobo qabata wama dura yaafani yoo amma dangaali fiixeen waman jiran nuun jedhe maal ta'an hali tena tari sisi tunalaani hiyo maneno yule hata umesema already. Kama unataka hiyo burial ama unaenda ile mali unazika your life, sahi tunaenda kutusi, tunaonesha hiyo mali umezika hiyo watu.
Kile tunasema hiyo watu walienda kuiba, na hiyo wizi imesababishwa na askari wao, ndio walikuwa wanataka pesa, ndio sababu wakaitana. Na sisi hatudai, hatuclaim damu ya hiyo watu, lakini kifo yenyewe kwa nini inafichwa?
Askari wanashawishi watu na kutrain na kusema museme uongo, watu hawajakufa, na huko tulikuwa katika mazishi tumezika watu. Na mkesa kadu hindon jira sanadisi na mi ndone awal ke jira wacha wale tuliozika, kuna wengine mpaka sasa wako shimo kwa hiyo shimo, lakini tunasikitisha, serikali inakuja nasema watu hawajakufa. Naomba watu wa security wale ambao wako hapa, the government has got its own intelligence system, mueleze ukweli kwa serikali huko juu kwamba kuna watu wamekufa. Wacha sisi wale hapa, hata serikali ya jirani wanajua watu wamekufa. We don't need to hide.